Tulikuwa na kikao kizuri sana na viongozi wa matawi na lengo kubwa ilikuwa ni kuzungumzia namna gani tunashiriki ya hatua ya pili ya ligi, lakini pia michuano ambayo iko mbele yetu ya kombe la FA. Kwa hiyo kimekuwa kikao kizuri sana ambacho kwa kweli kimetoka na maazimio ambayo yataisaidia klabu kuelekea kwenye ushiriki wake wa ligi. Mambo mengi yamejadiliwa na viongozi wa matawi pamoja na viongozi wa kamati ya utendaji ambao waliongozwa na mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla. Ushauri mwingi sana umetolewa hapa namna ambavyo tunaweza kushiriki kwa bila misigano na vitu vingine. Lakini kitu kikubwa zaidi ni mkutano ambao umeazimia kuwepo kwa amani, utulivu na vitu vingine ambavyo vitaisaidia timu au klabu kuwa na ustawi, kwa maana kwamba tunashiriki, ushiriki wetu uwe na tija katika mechi zinazokuja na mechi zijazo. Na zaidi zaidi ni kuwataka wanachama. Mwenyekiti ameomba wanachama, kwanza amewashukuru sana wanachama na mashabiki wa Yanga ambao kwa wingi wamekuwa wanajitokeza sana uwanjani katika siku za hivi karibuni, na amewaomba waendelee na moyo huo wa kushiriki. Na kupitia viongozi wa matawi na wao wamesema wanaendelea kuhamasisha namna bora zaidi ya kuja uwanjani kushiriki kama wanachama, lakini pia kuchagiza namna mbalimbali za ushiriki wa timu na kuimarisha timu kama ambavyo wamekuwa wanashiriki katika miaka yote imekuwa hivyo. Kwa hiyo tumekuwa na kikao ambacho ni productive sana. Viongozi wa matawi wametoa maoni yao na uongozi umeyapokea maoni hayo na utayafanyia kazi, kwa sababu katika kamati mbalimbali ya wenye viti wa kamati mbalimbali walikuwepo. Kwa kila kamati iliyoguswa, kamati ya ufundi kuhusiana na masuala ya wachezaji kukosa magoli, wamepokea ushauri, watayafanyia kazi. Kamati ya mashindano kuhusiana na namna ratiba ilivyo na namna ambavyo timu inashiriki mashindano mbalimbali na ushiriki wenye tija, na wamepokea maoni, kwa hiyo watayafanyia kazi. Lakini pia hawakusahau kamati ya miundombinu na ujenzi, nao walikuwepo hapa kwa sababu kuna maendeleo ambayo yanafanyika kwenye klabu ya Yanga kule Kigamboni na hapa Jangwani. Kwa nao wamepewa maoni mbalimbali, lakini pia kamati ya ujenzi imetoa nafasi, imeelezea kile ambacho kilikuwa kinafanyika kule Kigamboni na hatua iliyofikia mpaka sasa hivi, na wanachama hawa kupitia matawi, viongozi wa matawi wametoa maoni yao namna gani ambavyo wanafikiria mambo yanaweza yakaenda kule Kigamboni. Lakini zaidi kwa kule Kigamboni tumesema sasa hivi tuko hatua za awali, kwa hiyo tuendelee kuwa na subira, lakini tutakapohitaji nguvu ya wanachama, basi nguvu ya wanachama pia ijitokeze kwa ajili ya kusaidia yale ambayo yanafanyika kule Kigamboni. Kwa hayo ni makubwa ambayo yamejadiliwa, na zaidi kubwa zaidi umoja na mshikamano katika ushiriki wetu wa ligi hivi sasa. Tutakaposema wanachama wajitokeze kwa hiki, basi wanachama wajitokeze. Tukisema viongozi wanatakiwa wafanye hiki na nani, basi viongozi nao watekeleze. Ingawa kwa asilimia kubwa viongozi wamesema wamekuwa wanatekeleza yale ambayo yamekuwa yanatoka kwa wanachama. Kwa sasa hivi ni kuunganisha nguvu zaidi kuelekea kwenye mashindano ambayo yako mbele yetu, ili tuhakikishe kwamba tunaweza kutoa ubingwa, lakini pia tunaweza kutoa kombe la FA.
Tukiachana na hilo, Hassan Bumbuli, labda hivi karibuni waziri wa anayehusika na mambo ya michezo Harrison Mwakyembe ameelezea kwamba mapendekezo yake kwamba msimu ujao angependa wachezaji wa kutoka nje ya nchi waweze kupungua kutoka idadi ya 10 mpaka kufikia 5. Pengine nyinyi kama klabu ya Yanga mnalionaje hilo?
Of course tumemsikia, na niseme kwamba ni swala la kikanuni ambalo awali tulikuwa na watano, baadaye tukaenda kwenye 10 hivyo. Lakini sasa sio tu swala kwamba akasema waziri basi ni nani, tuangalie kanuni na athari zake ambazo zinaweza zikatokeza kwenye timu zetu, kwa sababu kupanua wigo kuweka watu 10 ilikuwa ni kuongeza tija pia ya kushiriki wetu kwenye michuano ya kimataifa kwa klabu ambazo zenye uwezo. Lakini kama halileti tija au halina mashiko au vipi, ni swala ambalo linakwenda kujadiliwa na vikao rasmi huko, ni swala la kikanuni. Kwa hiyo kanuni zikituelekeza hivyo tutafanya, lakini kama kanuni zitaendelea kuwa hivi, basi tutaendelea kusajili wachezaji 10, na tunaamini kwamba wachezaji 10 wana tija kubwa sana kwenye timu kwa ndani, lakini kwa nje. Ingawa tungependa zaidi kuwe na vigezo vya usajili wa hawa wachezaji 10 kwenye hasa kwa klabu zile ambazo zinawakilisha kwenye michuano ya kimataifa.